Basi ikawa imefika stage yani kukaa bila kufanya kile kitu, kukutana na mwanaume ilikuwa ni ngumu sana. Kwa sababu nishazoea yani siwezi kukaa bila kukutana na mwanaume hata kwa lisaa. Basi nikaamua kuacha ile hali. Sifichi yani naongea ukweli ambao ninao. Nakumbuka kuna siku sio mwanangu nalala naye kitanda kimoja chumba kimoja, sijachukua vyumba viwili. Kuna siku ile hali sasa ikawa imenijia yani hisia, si unajua ile kama hujalala hujatembea na mwanaume kwa muda mrefu kidogo, hisia inakukuta. Nilifanya jambo kwa mwanangu. Tuko na naye chumba kimoja, usiku umefika tumelala. Mimi hali ilikuwa imezidi mpaka sasa mpaka nikashindwa kuvumilia. Nilichokifanya pale nikaenda kwa mwanangu, nikamkumbatia mwanangu, nikamvua nguo mwanangu. Basi nikamchezea chezea, si unajua tena mtoto wa kiume akishafika umri naye anakuwa kama naye anakuwa na hisia muda mwingine. Kwa ndio hivyo, baadaye alivyokuja kushtuka maana alikuwa amelala. Alipokuja kushtuka usingizi kaniona mimi nikamfanyia.
Unatamani mwanao labda haje kuwa afanye kazi gani ili aje kukomboa familia yako?
Mwanangu natamani aje kuwa polisi au mwanajeshi la wananchi. Napenda sana hizo kazi mwanangu aje kumiliki. Askari. Kwa hiyo na imani nikipambana kumsomesha na yeye mwenyewe na imani ana juhudi ya kusoma na imani atafika mbali, hata huko nakotamani afike atafika pia. Ndio maana namwekea juhudi sana asome mtoto wangu, sija kapitia yale ambayo mama yake nimepitia, sitaki.
Haya, tupo na dada hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika anapendeza, anavutia, lakini kuna mambo mengi sana ambayo amepitia kwenye maisha yake na leo yupo wazi kabisa kuyaeleza na kuyaongea kinaga ubaga kwa yale ambayo ameyapitia. Hakika inasikitisha, inahuzunisha kwa vile vitu ambavyo amepitia kwenye maisha yake. Habari. Haya, habari, mambo vipi?
Salama.
Kwema.
Kwema, sijui wewe.
Tungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi, mpaka leo hii uko na sisi hapa Foxe TV.
Naitwa Neema Jabir, ni mzaliwa kutoka mkoa wa Ruvuma, wilayani Songea.
Mngoni eh?
Ni Mngoni.
Haya, tungependa kufahamu movement yako ilikuwaje? Na hii ni hard movement. Unajua kila mmoja anapitia katika mazingira magumu sana ya kimaisha, imradi tu mambo yakae sawa, hususan katika jamii zetu za Kiafrika. Changamoto kama hizi ni kawaida kupitia, lakini kuna changamoto zingine zinasikitisha na zina kidogo zinasikitisha kwa kiasi kikubwa, kwamba mtu anapita kwenye harakati hii, imradi tu mambo yake yakae sawa, maisha yake yakae sawa. Utatuambia ilikuwaje katika movement zako?
Kwanza kabisa, mwanzo wa historia yangu. Mimi kwetu kama nilivyokuambia Ruvuma, lakini pia nilikuja huku kama kutafuta maisha. Pia katika ujaji wangu huku sikuwa na ndugu, bali kuna rafiki yangu alikuwa huku, alitangulia yeye kabla ya mimi kuja. Tukawa tunawasiliana, njoo njoo tutafute maisha na nini, bila kujua kazi yake ambayo anaifanya yeye. Basi nikapanda gari kweli, nikafika mpaka hapo Mbezi, wakanipokea vizuri, tukaenda kwake. Hana mume kule kwake, yani kigeto geto, yani kisela sela kama unavyojua. Anaishi peke yake. Mimi nimekaribia pale siku ya kwanza, kweli kanipikia chakula tumekula vizuri, lakini pia kuna baadhi ya stori zake ndo alikuwa anaanza kunielezea mpaka amefika vile amepanga chumba, na yeye alianza nani, yani hali ambaye kama mimi nilivyofika hana chochote. Basi katika kunikaribisha kanielekeza, bwana, hapa mjini karibu, lakini pia hapa mjini umefika kuna utafutaji mwingi wa maisha. Mimi sina kazi maalum. Mimi kazi yangu sana sana yani nauza baa, lakini pia siitegemei kazi ya kuuza baa. Kwa sababu pale unakuta wakija watu kunywa bia pale, wewe huwezi kusubiria hela mpaka mwisho wa mwezi unalipwa. Alafu mimi nipo mjini kama hivi nimepanga chumba. Kwa unakuta mwanaume anafika pale, anamuhitaji yeye, anamwambia bwana, mimi nataka nitoke na wewe na kiasi fulani. Kama analizika nayo naondoka, kama sijalizika nayo namwambia aongeze pia, anaweza kaongeza akatoka. Kwa unakuta kwa siku naweza nikatoka na wanaume hata watano. Kwa hiyo katika wanaume hao hata watano wanaotoka na yeye, ina maana hela inakuwa ni nyingi. Akiacha na ile kazi ya baa ile kama tu anashikizia.
Kwa kweli ile historia ilivyonielekeza kidogo mimi ilinipa shida kwa sababu sijaizoea hayo mambo. Unaona? Mwanzo nikawa namwambia sawa, lakini yeye pia alikuwa ananishawishi niingie kwenye ile kazi ambayo anaifanya yeye. Mimi binafsi kwa mwanzo kwa sababu sijaizoea nilikuwa nakataa, bwana mimi hapana hiyo kazi kwa sababu sijaizoea na sitaweza, nawezaje?
Kwani kabla ya kuja huko alikwambia kwamba kuna kazi aina gani na yeye anafanya kazi gani? Hao alikwambia njoo ufanye kazi gani?
Kabla ya kuja huku kwanza akaniambiaje, njoo kuna kazi hotelini. Njoo kuna kazi hotelini na mimi ambaye ndo naifanya, na ndio maana mimi nikapata kishawishi cha kutoka kule kuja huku. Sawa, lakini baada ya kuja huku baadhi ya historia yake alivyokuwa ananielezea, kumbe sio hoteli, ni hiyo kazi ya tuseme ya kujiuza. Sawa. Mimi nikawa nakataa, lakini ikafika sehemu mpaka tukawa tunagombana. Basi kama vipi wewe rudi na nini, mimi chumba nalipia, sasa inawezekanaje wewe unakaa hapa mimi natoa kodi yangu, wewe ni hiyo tu nakulisha, mimi sitaweza hiyo kazi. Sasa mimi nikiangalia hapa mjini sina ndugu, sina pa kwenda, ndo rafiki yangu ambaye nimefikia kwake. Nikafikiria, nikasema ni Mungu nisaidie, sio mbaya, ila tu niepushe na maradhi. Basi akanipeleka kwenye ile baa ambayo alikuwa anafanya ile kazi. Nikaenda kweli siku ya kwanza, japo nilikuwa mshamba mshamba bado hiyo kazi sijui. Lakini sio mbaya, siku ya kwanza hivyo nilikuwa mshamba mshamba nauza, lakini pia wanaume wanafika kwa sababu wakimwona mwanamke mgeni amefika kwenye baa, lazima watu watakuwa wengi. Anafika mtu wa kwanza, kweli kaja mtu wa kwanza akaniambia, mimi nataka nitoke na wewe, unataka shilingi ngapi? Ile swala kidogo lilikuwa gumu kwangu kwa sababu sijalizoea. Kwa kwanza
Wewe umeshazoea kutongozwa tu kwamba mimi nakupenda na kutaka hivi na hivi, na ukitaka ukimpenda unamkubali na usipompenda unamkataa. Ndio umezoea hivyo.
nimezoea hivyo yani, nikitongozwa mwenyewe nikikubali sawa, lakini pia nikikataa ni hali yangu mwenyewe. Lakini sasa hali nakutana naye pale ni tofauti kama hivyo ninavyokuambia. Basi siku ya kwanza nikawa mjinga mjinga, baadaye yule rafiki yangu alivyoniona kama vile nazubaa, yani alileta ugomvi mkubwa sana, hata nyumbani aliniambia siku hiyo nisirudi kulala kama sitofanya hicho kitu. Basi nikakaa, ikafika majira ya usiku hivi, kuna mwanaume akaja akapaki gari lake pale, kaagiza vinywaji kanywa, kamtuma naomba nitile dada, nilikaa kwa pembeni kidogo. Kweli nikanyanyuka pale nilipotoka, nilipokaa nikaenda kwake. Mambo vipi, poa vipi poa. Sikia mimi nakuhitaji, nimekuona nimekupenda, lakini nahitaji tutoke kwa leo tu. Vipi unataka shilingi ngapi? Sasa unataka shilingi ngapi ndio sijui, maana sijazoea, anamwambia shilingi ngapi sielewi. Unaona? Pale kidogo ilikuwa kigugumizi.
Yaani swali ukiulizwa tu unataka shilingi ngapi ndio inakuwa kigugumizi.
Kigugumizi kwa sababu sijawahi kuifanya hiyo kazi. Namwambia shilingi ngapi, wanafanya shilingi ngapi sielewi. Akaniambia sikia, mimi na 50,000 ndakupa. Na 50,000 ndakupa, utakula utakunywa. Nikasema ni sawa, lakini pia sio mzoefu wa hizi kazi. Akasema wewe usijali, kuwa na amani. Mimi ni mtu tu mwema kwako, wala usijali. Basi sawa, akalipia pale. Maana ukitoka pale uko unalipia. Akalipia, nikatoka kweli. Kaingia kwenye gari lake tukaenda sehemu lodge. Tukafika pale tukashuka kweli. Tukaingia ndani kweli. Tukafanya ile jambo vizuri, lakini unajua tena mtu akitaka kufidia hela yake aliyotoa ni nyingi. Kwa siku ya kwanza kidogo inaletea shida. Nikarudi nyumbani nilikuwa mnyonge sana.
Ilikuwaje baada ya kwenda huko guest, ilikuwaje? Ukasema.
Yaani baada ya kwenda gesti, sawa tumefanya yale mambo vizuri, lakini kwa mambo ambayo alikuwa anataka kuyafanya ni makubwa zaidi, hata yani haitaka tuseme alikuwa anataka afidie hiyo hela yake aliyoitoa, kwa sababu katoa hela nyingi, basi anataka afidie hela yake aliyoitoa. Kwa mimi kidogo pale ilikuwa shida kidogo. Lakini huku na huku force sasa afanye kile kitendo, aliniingilia kinyume cha na maumbile.
Yaani ilikuwaje? Yani hiyo siku ya kwanza tu.
Siku ya kwanza tu naanza hiyo kazi. Kweli ilikuwa siku ngumu sana kwangu hiyo siku nikiikumbuka. Aliniingilia kinyume na maumbile. Nililia sana kiukweli. Nililia, lakini baadaye nikafuta machozi nikasema basi haina shida. Kweli hela yangu alinipa, tena alinipa 70,000, aliniongezea 20,000. Basi nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani dada sasa akawa na fly. So unaona sasa hapa mjini ukikaa hivi hivyo.
Na ulimuonyesha hela zote ambazo.
Nimuonyesha, ikasema ulitoka hela shilingi ngapi? Nimemwambia amenipa 70,000 hapa. Hapo safi sasa, hapo tutaendana kwa sababu hapa mjini bwana usikae kizembe. Hapo sasa pambana, ushapata hela yako, toka nayo kapange chumba chako. Nikamwambia sawa, haina shida. Basi siku ya pili tena hivyo hivyo nikaenda, Katokea tena mtu nikawa nimetoka naye hivyo hivyo.
Hukumwambia kwamba labda alikuforce kukuingilia?
Hayo yote nilishamuelekeza, nikamwambia lakini dada, hii kazi mimi naona kama ngumu. Yaani yule ni rafiki yangu lakini kidogo kanizidi umri kidogo. Kazi ni ngumu kwa sababu nimefika kule kahitaji yani tumefanya nyuma ya maumbile. Sasa mimi kidogo hii kwangu ni shida kwa sababu sijawahi. Akasema usijali, mwanzo mgumu lakini utakuja utazoea. Mwenyewe nilikuwa hivyo hivyo lakini utazoea. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Basi nikaoga maji yangu nikala nikalala. Siku ya pili hivyo hivyo kaenda kule. Pia nikampata mtu tena katoka. Kwa hiyo sasa kadri siku zinavyozidi kwenda ndo nilikuwa naifanya hiyo kazi, na pale nikatoka sasa pale kwa rafiki yangu. Nikatoka nikawa na chumba changu mwenyewe pembeni. Kwa sasa baada ya kuwa na chumba changu, spidi ilizidi yani ya kudanga.
Chumba cha shilingi ngapi na maeneo gani?
Chumba nilipatia Magomeni. Magomeni Mwembe Chai pale. Chumba ni cha shilingi 50,000. Kwa hiyo nalipia miezi 6. Kweli katika zile kazi nilikuwa nazifanya ndani ya wiki nilikuwa nishapata hiyo hela ya chumba, kulipia chumba miezi 6. Nikalipia kweli. Basi tukawa tunaishi hivyo. Nilipopanga tu sasa na ile hali ilikuwa inazidi ya kuongezeka kudanga yani. Sababu nikisema sasa hapa nikikaa nakula nini? Kodi ya watu inabidi nilipe, kula na mimi nahitaji kupendeza, kuvaa hivyo. Nikiumwa, kwa spidi ilikuwa kwa siku natoka, yani nilikuwa naanza na moja. Nikaenda wawili, watatu. Sasa yani nilikuwa nishazoea yani mpaka muda mwingine mpaka hata 7 huko kwa siku natoka nao. Mpaka 7. Sasa nafanyaje?
Saba ni kwa wakati mmoja au sasa hivi?
Kuta akifika huyu sasa hivi naenda naye labda kwa nusu saa. Unaona, narudi zangu. Nikikaa narudi naoga nakaa fresh. Itakaa kama nusu saa tena atafika mtu. Yani hivyo. Kwa hiyo inaonekana ni kile kitu nishazoea sasa, tofauti na mwanzo. Unaona, nishazoea. Kwa hiyo nilikuwa naona kawaida tu. Kifika wanaume hata watano kwa siku 6 7. Natoka nao na hela napata vizuri tu.
Na haya, baada ya kuzoea, swali la kwako, swali la kwanza lilikuwa bwana nikupe shilingi ngapi? Baada ya kuzoea hilo swali ukiulizwa ulikuwa unachukua hatua gani?
Ni mimi sasa kwa sababu nilikuwa nimeshazoea. Kwa huyu unataka kwa muda gani namuuliza. Kwa sababu ukifika kule lazima utamwambia mimi bwana kwa nusu saa au kwa lisaa atapumzika. Kwa mimi ndo najua. Huyu ngoja nimtajie hela yake. Au ngoja nimtajie 50,000. Au yani inaendana na kiwango ambacho mnaenda kukaa. Kiwango kule kukaa kukizidi, yani dakika zikizidi unamuongezea hela. Mwambie bwana.
Kwa kiwango kidogo ambacho unakumbuka labda huwa unakitaja kiasi gani? Kiwango kidogo kabisa.
Yani kiwango kidogo kabisa ni 50,000. Yani sitaki kupunguza zaidi ya hiyo kwa sababu unakutana na wanaume wengine ndio hivyo. Wanakuwa wanataka muda mrefu sana wa kuhangaisha, sasa inakuwa kidogo mtihani. Kwa hiyo unakuta 50,000 ndio kiwango cha mwisho, sitaki tena kupunguza zaidi ya hapo. Ipo hivyo. Basi nikaa inaenda hivyo inaenda hivyo, lakini sasa mwisho wa siku ile kazi nimeendaenda, lakini ile kazi baadaye sasa nikawa unajua tena kuna muda ukifika katika hiyo hiyo kazi pia mwanaume nakumbuka nilitoka nayo mara ya mwisho kabisa huyo, nika sasa sijatumia kinga nikapata ujauzito. Lakini sikumbuki ni yeye kwa sababu yani pale kwa ile siku nilienda na watu kama watano. Sasa sijui ni yupi pale ambaye mwenye hii mimba, mwenye ile mimba. Kashika ujauzito wiki ya kwanza najiona kama siko sawa na nini. Ikabidi nikapime, nikaenda hospitali nikapima, nikaambiwa mjamzito. Haya, sijui nampa nani kwa sababu siku nimetoka na wengi. Sijui na babake ni, na japokuwa mwanamke anajua kabisa hii mimba ni ya mtu fulani, lakini mimi sikutambua kwa sababu nimelala na watu wengi siku ile. Unaona ilikuwa ngumu kidogo kwa upande wangu. Basi kabidi tu nilee ile mimba. Nisiseme uongo, nilijaribu kuitoa lakini ilishindikana. Kwa sababu nilikuwa nawaza haya, nakaa na hii mimba, kazi zangu zinaendaje? Na hapa inabidi nilipe kodi, kula na nini, haya nafanyaje? Kilikuwa nikatoa lakini ikashindikana. Nikaona tu bora sasa niache tu nizae, Mungu mwenyewe ndo atajua.
Ulitumia njia gani kuitoa mpaka ikawa inashindikana?
Mara ya kwanza nikanunua tu dawa kwanza duka la dawa, sikutaka kwenda hospitali. Kuna dawa nikapewa vidonge kama mara 3 hivi, nilipewa vidonge tofauti tofauti. Nilikuwa natumia kumeza na kuweka huku sehemu za siri. Lakini pia hizo zote zikashindikana. Na ingine unaweka kwenye ulimi. Lakini pia zote zikashindikana. Nikasema basi mwisho sije nikafa. Basi mwisho siku tumbo inazidi kukua. Basi na biashara inakata sasa, sababu ushakuwa na tumbo kubwa na atakufuata. Lakini mwenyewe pia kuna akiba yangu nilikuwa najiwekea. Basi hiyo ndio ilikuwa inanisaidia kwenye kula na nini. Nimeenda nimejifungua yule mtoto, nimejifungua.
Haukupata hata mtu wa kumsingizia kwa sababu hilo mnaliweza?
Hilo pia tunaweza, lakini sasa kama unavyojua wanaume Ukikuta kwenye kazi ile pamoja na sasa atakubali mimba yako. Maana labda mtu msingizie umetulia tu unafanya biashara zako, lakini kwenye ile kazi nani atakubali? Hamna mtu anaweza kukubali kitu kama hicho. Kwa hiyo sikuwa na namna. Kaona tu nilee mwenyewe. Basi mtoto alipofika miezi 3 nikampiga simu nyumbani aje binti anisaidie kukaa na mtoto, mimi niendelee na kazi zangu kama kawaida. Kaenda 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 kweli mtoto mpaka kakua, kafika yani kama vile la 7. Mpaka kamaliza la 7 sasa yupo nyumbani anasubiria majibu. Sasa mimi kafika ile stage nikaona kazi ngoja kwanza nipumzike kwa sababu nimefanya sana.
Sasa tunataka tufahamu sasa baada ya kujifungua au wakati una mimba, na ina maana ulistop kidogo au ukawa unaendelea ukiwa na mimba unaendelea ili upate hela ya kula kidogo?
Nilikuwa naendelea lakini mwisho miezi 7. Ilipofika miezi 7 nikaona je ikawa matatizo, nikaamua kuachana nayo kwanza hii miezi 2 nikae nijifungue.
Kwa kuna wanaume kabisa walikuwa wanaenda na wewe chumbani ukiwa na mimba?
Wanaenda, si unajua wanaume akili zao bwana. Wao hawajali mimba, wao wanachojali vipi mashine inafanya kazi basi hizo mimba utajua wewe na maisha yako. Kwa hiyo ndio hivyo nikafanya mpaka miezi 7 nikaona bora nipumzike.
Na hamna hata anaokuonea huruma hata kama na hiyo mimba.
Yeye anataka haja zake ziishe tu basi. Sio ndani atakuonea huruma wakati huo wewe unataka hela. Basi tulikuwa tunafanya hivyo hivyo. Basi mwanangu alipofika darasa la 7, sasa ikaona mbona mwanangu mkubwa afu mimi bado nafanya hizi kazi. Kwa ile hali ya kulala na wanaume kila siku ilikuwa inanijenga, yani nikikata lisali moja sijakutana na mwanaume. Najisikia vibaya sana, yani hisia zinakuwa muda wote natamani kufanya vile vitu. Muda wote natamani kufanya vile vitu. Kwa hiyo ikafika stage na mimi nilipanga chumba kimoja, mwanangu nilikuwa nalala naye humo humo. Mwanangu alivyokuwa kwa yule binti wa kazi akaondoka akaenda kwao, alihitajika. Kwa hiyo mwanangu nilikuwa nalala naye humo, ni wa kiume.
Ina maana chumba kimoja una binti wa kazi mumo na mtoto wako alikuwa hapo hapo.
Yaani binti wa kazi aliondoka kipindi hicho mwanangu yupo darasa la ngapi? La 5 kitu kama hicho, kwa sababu kidogo alikuwa anajielewa, nikimwachia vitu akienda shule akifika anafungua mlango anavikuta kama kawaida anakula nini, alikuwa kidogo mkubwa. Kwa sababu binti walimtaka nyumbani, kwa hiyo nikasema basi nenda, nikampa nauli akarudi, kwa nikawa nakaa na mwanangu. Basi ikawa imefika stage yani kukaa bila kufanya kile kitu, kukutana na mwanaume ilikuwa ni ngumu sana. Kwa sababu nishazoea yani siwezi kukaa bila kukutana na mwanaume hata kwa lisaa. Basi nikaamua kuacha ile hali. Sifichi yani naongea ukweli ambao ninao. Nakumbuka kuna siku sio mwanangu nalala naye kitanda kimoja chumba kimoja, sijachukua vyumba viwili. Kuna siku ile hali sasa ikawa imenijia yani hisia, si unajua ile kama hujalala hujatembea na mwanaume kwa muda mrefu kidogo, hisia inakukuta. Nilifanya jambo kwa mwanangu. Tuko nalala naye chumba kimoja, usiku umefika tumelala. Mimi hali ilikuwa imezidi mpaka sasa mpaka nikashindwa kuvumilia. Nilichokifanya pale nikaenda kwa mwanangu, nikamkumbatia mwanangu, nikamvua nguo mwanangu. Basi nikamchezea chezea, si unajua tena mtoto wa kiume akishafika umri naye anakuwa kama naye anakuwa na hisia muda mwingine. Kwa ndio hivyo, baadaye alivyokuja kushtuka, maana alikuwa amelala. Alipokuja kushtuka usingizi kaniona mimi nikamfanyia. Basi nikamaliza jambo langu. Lakini niliumia kwa sababu nilipomaliza niliumia kwa sababu nikasema da, sasa ndio imekuwa nini, kwa sababu ile issue imeniasili, yani kufanya kila siku na kila saa ile imeshaniasili, ndio maana nikaamua sasa kulala na mtoto wangu mwenyewe niliyomzaa mwenyewe kabisa. Nikaamua kulala naye kwa siku ile. Naona.
Mtoto wako ulivyomfanyia hivyo hakufanya kitu chochote, akatulia?
Yeye hakufanya kitu chochote.
Kwa sababu darasa la 7 ni mtu ambaye anajitambua.
Anajitambua na ashabalehe tayari kwa upande wake, kwa sababu shule pia alichelewa kidogo kuanza. Kwa hiyo alikuwa ashakuwa mtu mkubwa. Naweza nikasema naye kidogo alihangaika kwa sababu si unajua ile hali, afu ukiwa balehe chipukizi ile hali inakuwa naye inamtesa muda mwingine. Unaona? Alifanya kwa kumforce. Kwa sababu mimi nilikuwa ndo nishafika mwisho, sielewi nafanyaje na nishazoea kila lisaa kila muda nakutana na mtu.
Na mtoto wangu wa kiume alikuwa pale, nilifanya, sisemi uongo, nilifanya naye mtoto wa kiume. Mtoto wangu wa kiume nimemzaa mwenyewe. Ipo hivyo. Basi baada ya kufanya kile kitendo, mwanangu alivyoamka alilia sana. Nikamwambia mwanangu, hebu subiri tutaongea. Nikatoka zangu. Kuna sehemu nilienda Mabibo, kuna rafiki zangu waliniita. Kaenda Mabibo, lakini nimeenda kula, lakini nina stress sana, nina mawazo sana. Nawaza kile kitendo nilichokifanya kwa mwanangu sio sahihi. Unaona? Basi mimi nikaona tu yani hapo kwa fikra zangu nikasema sasa hivi kama umalaya nimefanya, nimedanga sana na kila aina mwanaume, nimefanya sana hayo mambo. Na mpaka leo hii imefikia stage mimi nalala na mtoto wangu kweli? Mungu nisamehe. Kwa sasa mimi naamua tu kumrudia Mwenyezi Mungu. Basi namrudia tu Mwenyezi Mungu. Kweli kuna hela yangu niliipata. Nikawa nimefungua kimgahawa changu hapa nyumbani kwa nyuma kidogo. Nimefungua mgahawa wangu sasa hivi ndio nipo hapo. Pia nimemrudia Mungu wangu. Na
Sasa tunajiuliza, hawa hata mwenyewe najiuliza na watu wanajiuliza. Sawa, una hisia zina uwezo kuvumilia kupita lisaa au hata masaa mawili au siku mzima bila kukutana na mwanaume, lakini usiku ulikuwa usiku wa namna gani ushinde kuvumilia kwamba hata kumpigia simu mteja wako wote kwamba bwana, mimi nakuja kwako, au labda ukatoka tu nje ukaangalia huku na huku ukamwona hata mwanaume wote ukamwomba penzi?
kwa hiyo ilishindikana. Kwa sababu sasa ilifika stage, yaani baadhi ya wanaume hata wapo mtaani, hata sasa kama waume za watu, mimi nilikuwa nishatembea nao. Kwa hiyo kunirudia tena wengine walikuwa hawataki, kwa sababu washanijua tabia yangu, ni mdangaji, ni mchukuaji wa waume za watu. Yaani hapo mtaani, yani niliomwacha, yani sidhani kama nilimwacha mwanaume yoyote hapo mtaani. Asilimia kubwa nimetembea nao, yani karibia wote. Sasa kusema eti lazima nimfuate yani nani? Kwa sababu unakuta afu wengine muda mwingine waume za watu wamelala na waume zao. Haya, namfuata mtu yupo na mume wake na mke wake. Au anakuja kibiashara mchana anakuwa wake zao hapo nyumbani. Sio kusema hawana wake, wake zao hapo nyumbani. Lakini wanakuja pale tunafanya biashara, anarudi kwa sasa usiku namfuata nani? Sikuwa na jinsi. Sikuwa na namna hiyo.
Haya. Tunataka tufahamu tena hapa baada ya hapo kwamba ilikuwa tu mara moja ulipokutana na mtoto wako
Ilikuwa ni mara moja tu hiyo hiyo. Baada ya kufikiria na kukaa na kuwaza na umri unazidi kwenda, nikasema ngoja nimrudie Mungu wangu. Sasa huku ninakoelekea ni kumkufuru Mungu. Kwa sababu kama ya mambo nimeyafanya sana, sasa hivi nataka nitulie. Ndio maana nikaamua sasa hivi bora nimrudie tu Mungu. Na kibiashara changu cha chakula, nauza chakula. Mwanangu anaenda shule kama kawaida na kanisani naenda sasa hivi nimeshamrudia Mungu wangu. Kwa hiyo kurudia tena hivyo vitu sasa hivi sitaki. Mpaka mara mwisho nimeenda kupima, nimekuta ni mwasilika. Kwa sasa nimeona afu ukiwa mwasilika.
mwanao, lakini ni mzima.
Hapana, mwanangu ni mzima kwa sababu yani walimkinga mtoto mapema, kwa sababu nilivyokuwa mjamzito walienda kunipima. Lazima upime, kuna vile vipimo vya ukimwi na nini na nini. Kwa kugundulika una ukimwi, lazima ufanye nini? Nani mkinge mtoto mapema kabla virusi havijamkuta.
Ina maana mimba ulikuwa kipindi una mimba ulikuwa na umeshaathirika.
Yaani mimi nimekuja kujua kama nimeathirika nilivyobeba mimba, kwa hiyo lazima uende hospitali. Na hospitali lazima upime hivyo vipimo, yani ni lazima, sio hiari.
Haya. Umefanikiwa kujifungua salama, mtoto ametoka salama, lakini hadi mtoto anakuwa yuko mzima, na wewe kipindi hicho mpaka una mtoto anakuwa tayari umeshaathirika, na ukachukua jukumu tu la kumuingilia kimwili,
Nikachukua tu jukumu hilo kwa sababu nilikuwa sina namna kwa siku hiyo. Lakini pia nilivyo yani hiyo akili haikuwepo kabisa kichwani mwangu kwa akili hiyo kusema labda nikifanya kitendo hiki na mwanangu ndamuambukiza.
kuogopa kumwambukiza.
Sikuwa nayo kwa sababu hisia tayari, si unajua tena hisia zikisha kupata yani uwazi chochote kingine. Lakini pia nilivyokaa nikakaa kama wiki nikawaza, nikasema hivi mwanangu ndio tumefanya hiki kitu, ngoja nimpeleke kwanza hospitali. Akajua naye afya yake ipoje, huenda nimemwambukiza au sijamwambukiza. Nashukuru Mungu sijamwambukiza. Yuko salama.
Na sasa hivi ni la saba ulisema ndo amemaliza. Sasa hivi ameshamaliza kidato cha 4 au
Hapana. Sasa hivi yuko form 2. Na namsomesha mwenyewe kutokana na biashara ninazozifanya kwa sasa.
alishakusamehe hilo tukio?
Nilimwomba sana msamaha mwanangu na nilimuelezea tu hali halisi ya maisha yangu niliyopitia.
Kanisamee, namshukuru Mungu, japokuwa ilikuwa ngumu. Alikuwa mpaka hataki kula chakula anachopika mimi nyumbani. Yaani alikuwa hapendi hata tuonane. Ila ndio hivyo, kwa sababu ndo mama yake atafanyaje, lakini
Hadi sasa hivi mnakaa chumba kimoja?
hapana. Saizi nimempangia chumba chake, tunamechukua vyumba viwili. Yeye yupo kwake na mimi nipo kwangu. Lakini nyumba ni moja, nimechukua tu vyumba viwili.
Pole sana.
Asante.
Haya, ina maana ushuhuda huu ushaikuambia labda wazazi au hata kanisani hapo?
Nilivyoenda kanisani, kwa sababu nilienda kanisa la kiroho, nikabidi tu nimuelekeze mchungaji hali halisi iliyonitokea kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nililiweka wazi hilo ili wajue na Mungu pia anisamee.
Ina maana sasa hivi hamu ya tendo la ndoa limekata?
Limekata kwa sababu niliamua tu ngoja niachane na haya mambo, na ukikaa muda mrefu bila kufanya nadhani unakuwa hali ile unakuwa unaizoea tofauti na mwanzo. Kwa ilivyotokea tu vile kwa mwanangu nikaamua tu kuacha. Ndio.
Haya, dada yetu hapa kafunguka vitu vingi sana, na moja ya kufunguka hivi vitu ni kwamba hanaamua kuweka wazi na moyo wake uwe huru zaidi kwa kile kitendo. Ina maana hata mtoto wake anakuwa huru sana. Na unamwambia nini sasa hivi mtoto wako wa kiume, na ni jembe lako na kuja kukusaidia sasa kwenye hayo mambo ambayo umepitia?
Namwambia mwanangu, hii dunia kwanza mama yake na nisamee pia, naomba msamaha mbele ya yani tuseme sio mbele ya nini, lakini naomba msamaha kwa yote mwanangu nilomfanyia, lakini pia akuwe kimaadili mazuri, asiwe kwa maadili mabaya. Najua sasa hivi makundi kwanza yanaharibu watu. Kwa hiyo asome mwanangu, nataka asome, baadaye naye aje na kuwa na maisha yake na kazi zake, yeye ndo atakayenisaidia mimi. Namwambia hilo tu mwanangu.
Na mwanao shuleni performance yake ipoje?
Namshukuru Mungu yuko vizuri, anajitahidi shuleni kiukweli. Hata walimu pia wanampenda kutokana na akili ambazo naamini kabisa atafika mbali mwanangu, akijitahidi kusoma atafika mbali.
Unatamani mwanao labda haje kuwa afanye kazi gani ili aje kukomboa familia yako?
Mwanangu natamani aje kuwa polisi au mwanajeshi la wananchi. Napenda sana hizo kazi mwanangu aje kumiliki. Askari. Kwa hiyo na imani nikipambana kumsomesha na yeye mwenyewe na imani ana juhudi ya kusoma na imani atafika mbali, hata huko nakotamani afike atafika pia. Ndio maana namwekea juhudi sana asome mtoto wangu, sija kapitia yale ambayo mama yake nimepitia, sitaki. Sababu nimepitia maisha fulani hivi naweza nikasema sio mazuri kwa upande wa binadamu. Kwa hiyo mimi sitaki apitie hayo mambo. Maana jitahidi asome na yeye baadaye aje awe na kazi yake ananisaidia mimi.
Ogopi mwanao huyo huyo baadaye kuja kufunga, kwa sababu hata wenzetu huko wanakwambia bwana, mama au mtoto kamshtaki baba kwa kukosa tu labda la kumhudumia kipindi yupo mdogo.
Mimi na imani mwanangu kanisamehe kwa sababu nilimuelezea hali halisi, sio kupenda yale mambo ambayo nilikuwa nayafanya. Sikupenda. Na ndio maana hata mwanangu sijamficha hata moja, nimeamua tu nimwambie na anisamehe kutoka moyoni. Kwa hiyo na imani amenisamehe. Sasa asije akabadilika baadaye, hapana, mimi sijafanya kwa kupenda. Na ndio maana sasa nimeamua ni bora nibadilike, nimrudie Mungu wangu na nifanye mambo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu.
Una lipi la kuambia jamii?
Naambia jamii, hasa wanawake wenzangu, ukitoka kama unajua kabisa unatoka sehemu unaenda kama hili jiji la Dar es Salaam, inabidi tuwe makini jamani, maradhi ni mengi, kwa sababu unakuta mtu mwingine unakuja unatoka naye anakufanya vitu tofauti, yani ambavyo hujatarajia kufanywa wewe. Mwisho wa siku wewe ndo unapata shida, sio yule. Hela zipo, tafuta hela kwa staili yoyote. Yani wewe hata machungwa uza, hata miogo tembeza barabara, lakini unapata pesa yako ya halali na bila shida yoyote, na Mungu anakusaidia unafanya vitu vya maana. Na watu wanaishi kwa biashara hizo, lakini sio kuingia kwenye biashara kama hizo ambazo mimi nilikuwa nazifanya. Kwa kweli jamani, sio nzuri. Tuwe makini sana kwenye hii kazi. Yaani hii kazi sio nzuri, yani nawaasa kabisa hata hawa mabinti wanaochipukia sasa hivi wasije wakajaribu kuifanya hii kazi, sio nzuri. Sio nzuri hata kidogo.
Kwani ushawahi kwenda barabarani kujipanga hivi wale kugombania wanaume barabarani vile na kwenye magari?
Yaani mimi ilishafikia hiyo stage. Ilishafikia hiyo stage ya kukaa barabarani na kusubiria watu wanaopita, kwa sababu nikaona pale bana napoteza muda.
Mpaka wafike na nini. Mimi nilikuwa nakaa barabarani kabisa nasubiria mtu afike nitoke naye. Hiyo kazi nimeifanya. Na ndio maana nawaasa sana hata mabinti wanaokua sasa hivi. Hivyo vitu sio vizuri, hizo kazi sio nzuri kwanza. Unaweza kupata matatizo makubwa sana. Sasa kumuingilia mtu mwanamke kinyume na maumbile, hiyo ni mbaya sana. Unaweza kupata maradhi makubwa. Na unaweza usizae kabisa.
Sasa hapo ndipo tunapojiuliza. Kwa sababu wengi wanasema ukishaingiliwa hivyo na maana hata kwenye upande wa kujifungua ni tabu, ni unajifungua kwa operation.
Ni kweli unajifungua kwa operation. Hata mimi pia nimejifungua kwa operation. Kutokana na hiyo kazi ambayo nilikuwa naifanya na vile nilivyokuwa naingiliwa kinyume na maumbile, nilishindwa kupush mwenyewe. Kwa sababu inakuwa yani kama vile kuna shida fulani hivi ninayo. Kwa hiyo ndio maana nisikujifungua kawaida, mimi nilipata operation. Kwa sababu nilijifungua kwa shida sana. Yaani kwa shida sana. Kwa hiyo yani kazi kama hiyo jamani, nawaambia tu wanawake wenzangu, msije mkajaribu hata kama maisha magumu kiasi gani. Yaani bora ufanye kazi yoyote ya halali, hata kama unauza embe sokoni, nayo kazi, lakini sio kuingia kwenye hii kazi. Kwanza tunahatarisha afya zetu, unaona. Na sisi wenyewe pia miili yetu kupata nani shida yoyote. Kwa hiyo jamani, tuweni makini kwa hilo.
Haya bwana, dada yetu hapa kaongea vitu vingi. Tumuie radhi, tumuombee kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu amekiri na anachotaka moyo wake uwe huru na mtoto wake amsamehe na ameshamsamehe, lakini alikuwa anataka tuaieleze jamii na wajifunze kwa yale ambayo watu wanatoka huko wakijua jijini hapa kuna mambo rahisi rahisi, lakini wajue kwamba unapokuja hapa wanakuja kufanya kazi za aina gani, wajiandae kabisa kisaikolojia, lakini sio wanaingia kwenye makundi ambayo tofauti. Mwisho wa siku unapata maradhi, unapata shida za hapa na pale, afu baadaye ndo unakimbilia kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jamani, tujifunze haya mambo. Hii ni Foxe TV na hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu za kimaisha, himradi tu mambo yakae sawa. Wewe ambao hujasubscribe, subscribe ili upate matukio yote ambayo tunaweka hapa.